Kama umelala umemuota nyoka mkubwa, basi hata uadui ulionao wewe ni mkubwa kweli kweli. Ikiwa umelala ukamuota nyoka mwenye sumu kali kiasi kwamba akiachama hivi anarusha yale mate, sumu kali inaweza ikababua babua sehemu, basi hata uadui ulionao wewe ni uadui mkali kweli kweli. Yawezekana ni uadui wa kibinadamu au yawezekana ukawa ni uadui wa kishaitani. Na ndoto hizi tunaziota sana. Wangapi wanaota ndoto za nyoka? Wanyoshe mkono. Usiogope, maana mwingine anaweza kuogopa. Wewe usiogope. Kama unazo ndoto kama hizo, basi ufumbuzi wake kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kupatikana tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wetu huu wa 2026. Waqad takunu alhayatu sultana, lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza kulala akaota nyoka, tafsiri yake ikawa amemuota mtawala. Kama ni nchi inatawaliwa kwa minajili ya uraisi, kamuota rais. Kama inatawaliwa kisultani, kamuota sultani, mfalme. Kama waziri mkuu ndio anatawala kwenye nchi, basi umemuota waziri mkuu na watawala walioko chini. Waqad takunu alhayatu sultana, unaweza ukalala ukaota ndoto ya nyoka ikawa yule uliyemuota ni mtawala. Wakati mwingine nyoka ni mtawala, inategemea tu yule nyoka umemuotaje, ili tafsiri yake ije kwamba wewe umemuota mtawala. Na muendelee kufuatilia, mtakuja kuona tu. Waqad takunu zawjatun au waladun, unaweza ukalala ukaota nyoka, tafsiri yake ikawa ni mtoto wa kiume, tafsiri yake inaweza ikawa ni mwanamke wako unaishi naye. Kuna wakati mwingine ukiota nyoka pengine ni mtoto wako wa kiume au ni mwanamke unaishi naye, awe ni mkeo, awe ni mpenzi wako, awe yoyote yule unaishi naye, inaweza ikaja tafsiri hiyo. Tena wafasiri wa ndoto wakanasibisha tafsiri hiyo na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, baadhi ya wake zenu, sio wote, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, basi chukueni tahadhari na wao. Hamjawahi kuona mtoto kamuua mamake? Hamuoni kwenye mitandao? Kwa hiyo usishangae mtoto kuwa adui yako. Hamjawahi kuona mtoto kamuua mamake, mtoto kamuua babake, hamjawahi kuona? Sasa usishangae ukiota nyoka tafsiri yake ikawa ni mtoto. Unaweza ukaota nyoka tafsiri yake ikawa ni mwanamke. Hamjawahi kuona mwanamke anamuua mumewe? Wanafanya sana. Wewe ukienda kule Dar es Salaam nyumba nyingi ni za Wamanyema, wale kina mama tu wamebakia. Ukifuatilia historia, alikuwa na mume huyu, alitangulia mume wake tangulia kufa. So sasa kila alokufa hakufa kifo cha kawaida. Wale kina mama wale kamtanguliza mumewe, kabaki na nyumba yeye. Nyumba nyingi Kariakoo zilikuwa zinamilikiwa na wakina mama wa Kimanyema wale wanamiliki. Na haya yanatokea sana, na wala watu wasingiziki na mama. Mtume anasema a'da aduwika zawjatuka allati tudhaji'uka, adui yako mkubwa zaidi ni mkeo unayelala naye. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika zawjatuka allati tudhaji'uka, adui yako mkubwa zaidi ni mkeo unayelala naye. Yeye ndo anayekutandikia wewe, anakuwekea maji ya kuoga, anakuandalia chakula, akitaka kumaliza na kumaliza haraka sana. Wakati mwingine anakutilia ile sumu inayokumaliza taratibu, kwa sababu ukifa siku hiyo si hatahojiwa. Yeye atakuwekea sumu inakumaliza hata baada ya miaka 3. Sasa wakati mwingine unaweza ukalala ukaota nyoka, lakini ndoto ikatafsiri kwamba ni mtoto wako wa kiume, na kama si mtoto wako wa kiume yawezekana ni mkeo. Kuna uadui unaotoka kwa mtoto wa kiume. Kama sio uadui unaotoka kwa mtoto wa kiume, unatoka kwa mke wako. Inategemea tu huyo nyoka umemuota kwa staili ipi. Vitu kama hivyo vipo. Sawa sawa.
Sasa ndoto kama hizi ni kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndoto kama ni ya kheri kwangu mimi, Mwenyezi Mungu nakuomba nikutanishe na hiyo kheri. Kama ni ndoto mbaya, Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushie ubaya huo. Ndio dua tunayokwenda kuifanya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Lakini ndoto nyingine, maraa kaannahu qatala alhayya au nazaaha, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota anagombana na nyoka, anazozana na nyoka. Wapo watu wanaota wanagombana na nyoka, kashika silaha anataka kumpiga yule nyoka, yule nyoka naye anamvizia, ataka amgonge, anagombana na nyoka, nyoka kachachamaa kweli kweli. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema qatala aduwa, kuota unagombana na nyoka, tafsiri yake unagombana na adui. Yaani kwenye ndoto ukiota unagombana na nyoka, jua katika maisha yako ya uhalisia unapambana na adui. Inawezekana akawa ni adui wa kibinadamu au akawa adui wa kijini, unapambana naye katika maisha yako ya uhalisia. Hata kama wewe hujui, humjui huyo adui, pengine wewe unakuja kwenye dua hapa, unachukua kombe, unachukua dawa, halafu umekwenda kulala, unaota unagombana na nyoka. Sasa mapigano yako wewe ndio hizi dua hizi, dawa unazozichukua hapa, kombe unalochukua hapa, ndio mapambano yako wewe dhidi ya huyo adui wa kibinadamu au adui wa kijini. Unapambana naye. Unapambana naye kwa lipi? Kwa dua hizi, kombe hizi, dawa hizi. Sasa wafasiri wanasema fa in qatalaha, kwenye ndoto ikiwa yule anayeota anagombana na nyoka, ikiwa atamuua yule nyoka kwenye ndoto, dhafara biaduwihi, ni dalili ya kumshinda adui yake. Kama ni hizi dua zimekusaidia umemshinda, kama ni kombe zimekusaidia umemshinda, kama ni dawa zimekusaidia umemshinda. Wa in ladaghatuhu, lakini ikitokea kwenye ndoto yule nyoka anayegombana naye akamuuma, nala makruha min aduwihi, huyo muotaji atapata mambo mabaya kutoka kwa adui yake. Tena wakasema biqadri mablaghi nahsha, kwa kiwango cha namna yule nyoka alivyomjeruhi. Ikiwa nyoka alikujeruhi jeraha kubwa, basi madhara yatakayokufika ni makubwa vile vile. Ikiwa jeraha ni la wastani, basi madhara yatakayokufika pia ni ya wastani. Ikiwa jeraha ni dogo, pia madhara yatakayokufika ni madogo. Kwa hiyo utadhuriwa wewe kwa kadiri ya namna alivyokujeruhi yule nyoka. Sasa inategemea tu huyo adui yako huyo anakufanyia uadui wewe kwenye nini. Kama kwenye afya, madhara utakayopata ni kulingana na namna nyoka alivyokujeruhi kwenye ndoto. Kama ni kwenye uchumi, madhila utakayoyapata kwenye uchumi wako ni kulingana na ukubwa wa jeraha alilokujeruhi nyoka katika ndoto. Na hivyo hivyo kwenye biashara, hivyo hivyo kwenye ndoa, hivyo hivyo kwenye kazi. Sasa wapo watu wengi wanaota ndoto kama hizi. Kuna mwingine haoti anagombana na nyoka, bali anaota anakimbizwa na nyoka. Ni dalili kwamba uadui unakuijia kwa spidi, na inategemea yule nyoka anakuja kwa spidi gani. Kama spidi kali, basi uadui wa kibinadamu au wa kijini katika maisha yako ya uhalisia unakuja kwa spidi. Ikiwa yule nyoka anakuja kwa kujilazimisha, kwa kujivuta, spidi yako wewe ni kali, hiyo ni dalili ya kwamba unaelekea kumshinda huyo adui yako. Adui yako ni dhaifu. Na ikitokea nyoka amekung'ata kwenye ndoto, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi, sumu za kijini katika mwili wako. Inategemea ni sumu inayokwenda kudhuru kitu gani. Ndoto kama hizi zinaotwa sana. Sasa ikiwa tunaziota ndoto hizi, kama ni za kheri, Mwenyezi Mungu atukutanishe na hizo kheri, na kama ni za shari, Allah tuepushe na hizo shari. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin.
Waman raa hayata mayitan, na yeyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akamuota nyoka, lakini nyoka yule kisha kufa. Unaweza ukalala ukamuota nyoka aliyekufa kabisa. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema fahuwa aduuhu, huyo nyoka aliyokufa ni adui yake. Yakfihi Allahu sharrahu, Mwenyezi Mungu amemkinga huyo muotaji na shari ya huyo adui. Kumuota nyoka ambaye kafa ni adui yako, lakini Allah amekukinga na shari ya huyo adui. Waman raa kaannahu malaka min sudil hayati al'idham, lakini ukilala ukaota umemiliki kundi la majoka, kundi kubwa la majoka unalimiliki wewe, umeyafuga majoka yako nyumbani kwako, au umeyatia kwenye sanduku majoka unayafuga. Wafasiri wa ndoto wanasema qada aljuyusha, huyo muotaji atapata nafasi ya kuliongoza jeshi, atakuwa amiri jeshi. Wanala mulkan adhima, na huenda akapata ufalme mkubwa. Kuota unafuga majoka wewe, unayamiliki yale majoka, wala hayakutishi wala hayakubabaishi. Wewe utapata fursa ya kuongoza majeshi na utapata ufalme mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inategemea huyo nyoka umemuota kwa staili ipi. Mbaya ukimuota ukamhofia, au yuko katika hali ya uadui unagombana naye, au anakukimbiza, lakini haumuogopi, umemfuga, unammiliki, yuko chini ya mamlaka yako, huo ni ufalme huo. Tunaelewana eh? Ikiwa ndoto hizo ni za kheri, Allah tukutanishe na kheri hizo.
Amin.
Na kama ni mbaya, Mwenyezi Mungu atuepushe na ubaya huo.
Amin.
Waman adkhala hayatan baitan, na yoyote atakayelala akaota amemuingiza nyoka kwenye nyumba yake, yani anaingia na nyoka kwenye nyumba yake, yeye ndiye aliyemuingiza. Makara bihi aduuhu, atafanyiwa vitimbwi na adui yake huyo mtu. Ikiwa wewe unaota unamuingiza nyoka ndani ya nyumba yako, utafanyiwa vitimbwi na adui. Sio ndoto nzuri hiyo. Wa man raa annahu akhadhaha, na ikiwa amelala akaota amemshika nyoka, hamuogopi, kamshika kwa mkono wake, fa innahu yasiru ilaihi malu min aduwihi fi amni, atapata mali kutoka kwa adui yake kwa njia ya salama. Yani kama kuna adui yako unamdai au unataka kupitishie jambo lako lenye manfaa, umelala ikakuijia ndoto kama hii, umemshika nyoka wewe, utapata mali kutoka kwa adui yako kwa njia ya amani. Na wafasiri ndoto hii wameitafsiri kupitia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Nabiiullah Musa alipotupa fimbo yake, ile fimbo ikageuka ikawa nyoka mkubwa. Musa akaingiwa na hofu, Allah akamwambia khudhaha wala takhaf, mchukue huyo nyoka usimuogope, sanuiduha sirataha alula, tutamrudisha alivyokuwa mara ya kwanza. Musa akamshika yule nyoka, pale pale nyoka ikabadilika ikawa fimbo. Na hii fimbo ilikuwa ni ufalme mkubwa, ulikuwa ni muujiza mkubwa kwa Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam. Ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema, wewe ukiota unamshika yule nyoka haumuogopi, basi utapata pesa wewe kwa njia ya amani, tena kutoka kwa adui yako. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi tunamuomba Allah atujalie kheri hiyo. Na kama ni ndoto ya shari, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hiyo shari. Lakini waman raa annahu qatala hayatan ala firashihi, ikiwa mtu amelala akaota amemuua nyoka kitandani kwake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Kama we ni mwanamume umelala umemuota nyoka yuko kwenye kitanda chako, ukachukua silaha ukamuua, kama unaye mke, mke atakufa. Na kuna wafasiri wengine wakasema na kinyume chake ni hivyo hivyo, mwanamke akilala akamuota nyoka kwenye kitanda akamuua, mumewe atakufa. Na hii ilishawahi kutokea miaka kama 4 hivi.
Mwanamke alikuja akasema, mimi nililala nikaota hivyo, kweli mume wangu alikufa miaka 4 iliyopita. Kuonyesha kwamba ndoto hizi jamani huwa zinasema kweli. Waman raa fi unuqihi hayya, na yote atakayelala akaota shingoni kwake kuna nyoka kajiviringa, faqata'aha thalatha qita'i, akamkata vipande vitatu akiwa shingoni, vipande vitatu. Talaqa imra'atahu thalatha, ndoto hii inabashiri atampa mkewe talaka tatu, kumkata nyoka vipande vitatu akiwa amejiviringa kwenye shingo yako. Kama wewe ni mwanamume utampa mwanamke talaka tatu. Ni sawasawa na kuota umeng'atwa na nyoka sehemu zako za siri. Kama wewe ni mwanamume mkeo kachepuka, kama ni mwanamke mume kachepuka. Kuota umeng'atwa na nyoka sehemu za siri. Alimuradi ndoto zinazohusisha nyoka kama haikupendezi inabashiri uadui. Sasa ndoto kama hizi zinaotwa sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri tunazoziona kupitia ndoto, lakini atuepushe na shari tunazoziona kupitia ndoto. Siku ya leo, kwa sababu muda umekwenda, tutakomea hapa. Sasa tunakomea hapa, lakini zoezi linalofuatia ni la kwenda kumshika yule mnyama, yule ng'ombe. Tunamchinja kesho baada ya dua. Mshike ng'ombe, na ni vizuri mshike kichwani kama humuogopi. Nuia, e Mwenyezi Mungu, nakuomba mfanye mnyama huyu awe ndio kafara ya matatizo nilionayo, na unaanza kutaja matatizo yako. Kisha tukirejea hapa tunakuja kugawa zile nyaraka za kulalia, tunaingia moja kwa moja katika dua. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.